Lakini kwa leo tuko na taarifa kemkem ambazo tumekuandalia, na bila shaka leo sehemu yetu ya mahojiano haipo, ikizingatiwa kwamba vile vile tutakuwa tunakupeleka kwa kile kikao cha jopo kinachoendelea. Ni kikao maalum kinachoongozwa na Agri Muchelule ambacho kinaangazia ama kinachunguza yaliyoibuka katika bustani ya Bomas wakati wa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka uliopita mwezi wa Agosti. Kwa sasa mtazamaji, tuangazie taarifa mbili tatu. Karibu sana. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Wanawake wa kijiji cha Kiratina eneo la Ruiru kaunti ya Kiambu wanalalamikia kero ya pombe haramu na kulaumu asasi za usalama kwa kutochukua hatua za kudhibiti swala hilo. Wanawake hao wanasema wamekerwa na namna pombe hiyo imewageuza wanaume kuwa bwege kwa kushindwa na majukumu yao ya kifamilia, wakitumia wakati mwingi katika maeneo ya ugemaji. Isitoshe, wanaume hao wanashindwa kuzikimu familia zao ikiwa ni pamoja na kulemewa kuwalipia wanao karo ya shule.
Wazee, vijana hao wanakunywa pombe, wanaenda kuwapiga wakiwaitisha chakula, na hakuna kazi hapa. Wazazi masaa yote ni kulia kulia kulia, hakuna shida ingine huku, na tumekasirika, ndio tumesimama, tumetokea hapa tukiwa wamama.
Mtoto hata ukimuuliza utaenda shule, anasema hee, hataenda. Juu amezoea kwenda pale kwa nini, kwa stima, anakaa hapo, anakutwa na wanaume wanampea kitu, anawapeleka kwa nyumba zenye hazijamalizika, si ndio? Sasa unakuta watoto wetu hakuna kitu ingine wanaweza fanya ila kubeba tu mimba ya haraka, juu ya ile hataki kuchoka. Baba yake ni mlevi, mama yake tuseme ameshinda kwa leo akipiga kokoto, sasa amekuja amechoka, ataenda kutafuta mtoto hawe.
Mambo ya pombe inamaliza watoto wetu jameni. Hey, kwanza wamama wengi wamenilalamikia sana kwamba hii watu hawafiki nyumbani. Nyinyi mnaendanga wapi ndugu zangu? Eh? So tumekubaliana hivi. Sawa. County Commissioner, County Government waketi chini pamoja. Hatutaki pombe inauzwa kiholela. Haiwezekani ya kwamba kila kona na kila street iko mahali ya kuuza pombe. Mahali ya kuuza pombe itengenezwe na iwe ni mahali moja katika mahali kama kila constituency mahali moja.
Naam, mtazamaji, na mpango wa serikali ya Rais